Nilimnunulia demu la sketi. Mwisho wa siku akaniaga anaenda kwao, nikampa ile sketi kaenda nayo kwao. Dakika za mwisho kumbe hakwenda kwao, kaenda kwa rafiki yangu akanaishi.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo vipi tena? Hii ni Just Maoni. Kama kawaida bado tupo, nilishakuahidi kwamba nitafika popote ulipo kwa ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Sasa leo Just Maoni bwana ipo eneo fulani hivi, hili ni eneo la Bagamoyo. Tuko Bagamoyo na ile ni feri nafikiri, uvuvi wa samaki kule unaendelea na vitu kama hivyo. Sasa tupo kwa ajili ya kuzungumza na watu kadhaa kadhaa hivi. Mimi naitwa Kivumbi, tunakuwa tunakwenda pamoja. Najua kabisa brother Oscar Kasubi yuko tayari, na wakati huo pia nizungumze kwamba leo tuna kitu hiki kimoja tu. Kama ilivyo kawaida, mada zetu huwa zinakuwa ndogo ndogo tu. Leo tutazungumza kitu kimoja. Tumeshaona mahusiano mengi sana ya mapenzi, hususa watu mnapeana vitu na nini, mapenzi ya kinoga, ila wakati mnaachana inafikia wakati fulani unadaiwa, unamdai kitu ambacho umewahi kumpa, bwana nigee kitu changu, nipe hivi tumalizane. Je, sasa kudai kitu ambacho umeshawahi kutoa kama zawadi kimahusiano ni sahihi au sio sahihi? Tuwasikilize wadau. Huu msosi kama shingapi hivi?
Huu kama 2000 hivi.
Ah, nimekubali. Eh bwana, unaitwa nani?
Omari.
Omari. Omari, una mahusiano?
Mahusiano. Mahusiano kama yapi?
Una mpenzi sio?
Eh.
Ikitokea siku mmegombana, unaweza kumdai vitu ambavyo unampa hivi sasa?
Ah, inategemea vitu kama vipi labda.
Chochote kile. Labda ukamnunulia nguo, baadaye mmegombana, unamwambia nige nguo yangu. Inawezekana? Ni sahihi au sio sahihi?
Ah, sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi?
Kwa sababu umeshamnunulia tayari. Umeshamkabidhi yeye tayari, haina haja tena ya kumdai tena katika mapenzi. Kwa sababu mshaachana tayari. Eh, kwa hiyo haina haja tena kumdai tena.
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Wanaomdai inakuwaje?
Wanamdai wanakuwa shamba tu hao.
Wanaodai wa shamba.
Yeah.
Naitwa Isiaka.
Isiaka.
Eh.
Hivi Isiaka, kumdai mtu ambaye mmeachana kwamba nipe vitu vyangu wakati tukiwa pamoja ni sahihi au sio sahihi?
Inategemea na mazingira mlokuwa mnaishi, lakini kama inawezekana unaweza ukadai pia haki yako kutokana na mwanamke asaminiki katika maisha.
Wewe unaweza kudai?
Mimi naweza.
Ushawahi kudai?
Nishawahi kudai.
Ilikuwa ni nini?
Nilimnunulia demu la sketi. Mwisho wa siku akaniaga anaenda kwao, nikampa ile sketi kaenda nayo kwao. Dakika za mwisho kumbe hakwenda kwao, kaenda kwa rafiki yangu akanaishi. Mimi napata taarifa bwana, huyu mtu mbona yupo sehemu fulani anaishi. Mimi nikawa siamini hiyo sehemu, nilienda nikahakiki kweli, nikamkuta anaishi. Nikamwambia bwana, nigee mali zangu zote nilizokupa kwa sababu wewe sio mkweli, muongo. Mimi nimekununulia kila kitu kwa ajili ya kwenda wapi nyumbani, kumbe ukufika nyumbani. Kweli nikachukua haki yangu.
Kwa hiyo ukadai.
Eh.
Kwa hiyo wewe kudai vitu ambavyo umempa mpenzi wako na mkigombana ni sahihi.
Sahihi, naangalia na kosa alonifanyia.
Bado tupo Bagamoyo na leo Bagamoyo tunajua upepo upepo wake na nini, bichi bichi safi. Tumekutana pia na Sela hapa. Mambo vipi?
Fresh blaza, kama kawaida.
Unaitwa
Mimi naitwa Saidi Mchuka.
Saidi Mchuka.
Mchuka. Yeah.
Bwana Mchuka, wewe kumdai mtu, kumdai mpenzi wako ambaye mmegombana tuseme, ambaye alikuwa mpenzi wako, ukimdai vitu ulivyowahi kumnunulia ni sawa au sio sawa?
Sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi?
Si ulikuwa unamtumia yule mtu? Sasa kama ulikuwa unamtumia ulikuwa unamlipa nini? Sasa vile vilivyo kwake anabidi aondoke navyo tu. Yeah.
Wewe hujawahi kudai?
Mimi siwezi kitu kama hiko katika mapenzi yangu, sina mapenzi kama hayo.
Wanaodai unachukuliaje?
Mimi naweza nikasema wana udhaifu katika mapenzi yao, hawajiamini.
Asante sana pia bwana Mchuka, au vipi? Ngoja tuzungumze na baadhi. Mambo vipi bro?
Safi bwana.
Unaitwa nani?
Twailo Huseni. Balaa tele.
Balatele. Bwana Balatele, kumdai mpenzi ambaye mmeachana, kumdai vitu vyako ambavyo umewahi kumnunulia ni sawa au sio sawa?
Mimi naweza nikasema sio sawa.
Kwa nini sio sawa?
Kitu kama ushatoa umesema kwa ridhaa yako bwana kwamba hiki kitu nilimnunulia, ila kwa vile tumetengana ukaenda kudai na kuwa sio kitu kizuri. We ni bora taka ukaachana nacho, wewe ukafanya maisha yako, mzali si mshatengana, basi wewe ukatengana naye tu moja kwa moja, wewe ukafanya maisha yako.
Ikitokea wewe ukadaiwa, utajifikiriaje au utafanya nini? Kwamba bwana nipe na kitu changu ambacho kununulia, mwanamke anakudai, utafanya nini?
Kama
Mwanamke akwambia nipe kitu changu ambacho nimewahi kukununulia wewe, utafanya nini?
nampa kama nacho, lakini kama sina nitamwekea ahadi siku aje kuchukua.
Nitapambana kadri ninavyojua, lakini nitamtafutia na nitampa.
Ila wewe kudai
Ila kwa mimi sio mdai de. Kwa mwanamke yoyote sitomdai, najua kama shagombana naye basi.
haina noma. Eh bwana, hayo ni maoni ya wazi ya watu wa Bagamoyo. Mambo vipi brother?
Shwari, mambo vipi bwana?
Unaitwa brother Msisi?
Mimi Msisi bwana.
Bwana Msisi, wewe unaweza kumdai demu kitu ambacho umewahi kumpa mkiwa kwenye mahusiano, unaweza kumdai?
Siwezi kumdai.
Kwa nini huwezi kumdai?
Siwezi kumdai kwa nini? Kwa sababu yule wakati nampa vile vifaa au hicho kitu, tupo kwenye mahusiano. Ushanifahamu? Sasa tumekuja labda tumezinguana kidogo. Inakuwa ni family life tu.
Sasa si haki yako kwamba mimi bwana, mimi tushachokana, nigee vitu vyangu.
Sawa, ni haki yangu kwa sababu hata mara kwanza nilivyompa ilikuwa haki yangu. Na mimi namwachia au nampa ni haki yangu.
Inakuwaje wewe ukidaiwa? Kwamba sasa katokea bwana mimi nataka na wewe vitu vyangu, wewe utafanya nini?
Kama kipo pale pale na kinasemekana kwa chake, anapata.
Ila sio sahihi.
Ni sio sahihi.
Kweli?
Kwa sababu mimi nimemwachia naye aniachie. Tumegombana sisi.
Kwa hiyo wewe bwana mtazamaji, inasemekana kwamba wengine wanasema sahihi, wengine sio sahihi. Wewe ukitokea mmegombana, ni sahihi kudaiwa vitu au wewe kudai vitu vyako ambavyo umewahi kumpa? Bwana Msisi anasema sio sahihi. Tuendelee kucheki na maoni mengine ya watu wengine watasemaje. Hapa pia tunakutana na brother. Mambo vipi?
Safi, vipi?
Safi. Unaitwa brother?
Naitwa Sergeant.
Sergeant.
Yeah.
Sergeant wa jeshi, sergeant wa nini?
Sergeant wa kukanga samaki Bagamoyo.
Bagamoyo nzima.
Bagamoyo nzima.
Eh bwana brother Sergeant, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Sergeant, wewe ikitokea mmegombana na shemeji yetu, utadai vitu vyako kwamba ulivyowahi kumpa au hutodai?
Kwenye mapenzi kuna mambo mawili. Kuna mwanamke afu kuna ndoa. Kwenye ndoa unaweza ukakataa kudai kulingana na unaweza ukadai kwa sababu kwamba wao wanasema sasa hivi ni haki sawa. Kwa hiyo kama haki sawa, mimi kama yeye nimemwacha na nishamnunulia labda pete. Pete kawaida mtu ukimuoa, mnapoachana pete si anarudisha na kuachia pete yako hapa. Sasa kama nimekununulia gagulo, kwa nini sichukue haki yangu kama unarudishia pete?
Unaweza wa kubeba vitu vyako.
Nachukua vitu vyangu kwa sababu ni haki yangu.
Kwa hiyo kwenye upande wa ndoa au huo upande wa ndoa?
Haki ni sawa. Kwenye haki wanavyosema wenyewe kwamba haki sawa, basi haki pime mizani.
Hiyo umeeleza vitu viwili, kwenye upande wa ndoa au mahusiano tu kawaida.
Upande wa ndoa na upande wa mawasiliano au wa mahusiano, haki sawa.
Unabeba vitu vyako.
Unabeba vitu vyako tena kwa kote, natakuwa mfikishane, na kama kuna hakimu aelewe niliwahi kumpa hiki na nataka mani nichukue kitu changu hiki, kwamba nilishawahi kumpa.
Niliwahi kumpa hiki. Mkitokea kwenye mahusiano.
Ndio kulingana na haki sawa, basi iende mizani kwa mizani.
Wewe bwana Brother Sergeant anasema ni haki sawa, yeye anadai vitu vyake.
Haki sawa, haki sawa, kwamba lazima udai mali yako uliyompa kama mmeachana kwa karne tulikopo nayo sasa hivi ya haki sawa, basi haki sawa itendeke kwa sawa wote. Kama tumejenga nyumba, wewe ulijenga kwako huko kwa pesa zako mwenyewe, labda mimi ndo mbugira mbugira, wewe umejenga kwa mihela yako, ipo na mimi nakanga madagadagaa huku, wewe huko umejenga mjumba wako, unafanya kazi hapa ofisini huko halmashauri wapi wapi wapi. Tukiachana tugawane mizigo yote hiyo, yote ya kwetu wote.
Haina noma. Haina noma. Bwana yeye anasema kama kawaida, tutaongea. Ngoja tuongee labda na brother hapa. Mambo vipi bro?
Bwana safi mkubwa, vipi?
Unaitwa nani bro?
Bwana mimi naitwa Muba.
Muba.
Yeah.
Muba, ukiachana na mpenzi wako unaweza ukamdai vitu vyako ulivyowahi kumpa?
Nikiachana naye naweza nikachukua vitu vangu kwa sababu si unajua tena mapenzi yashakufa, lazima nichukue vitu vangu.
Kwa hiyo chochote kile, hata kama bwana nilishai kukununulia ndala, inabidi urudishe ndala zangu.
Kama ndala sitochukua, lakini hivi vitu ambavyo tulivyo tunaangalia vitu vyenye thamani, vitu vya hali ya juu, hivyo nitadai nitachukua. Lakini kama ndala na nini sitochukua, nitamwachia tu.
Haina noma. Bwana, iko hivyo, wengine wanasema watachukua, wengine wanasema sio staarabu. Sijui wewe unasemaje. Ngoja tuongee na baadhi ya watu tutajua mambo yana. Leo tuko Bagamoyo tu. Brother, mambo vipi?
Kama kaa.
Unaitwa brother?
Faris.
Vazi hili ni vazi asili ya wapi?
Asili ya Bagamoyo.
Bagamoyo. Brother, wewe umeoa?
Sijaoa na mchumba.
Una mchumba? Mkiachana na shemeji yetu unaweza ukamdai vitu vyako vyote ambavyo umewahi kumpa?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Siwezi nikamdai kwa sababu nishamkabidhi.
Au wewe akikwambia bwana tumeachana sana, nataka vitu vyangu ambavyo nimewahi kukupa, wewe utamchukuliaje? Ikitokea umedaiwa wewe itakuwaje?
Nitampa vitu vyake.
Sasa kwa nini wewe usidai?
Sasa mimi nimdai vya nini?
Ndio kama anavyokudai yeye.
Ah, naachana navyo tu. Mimi vyake nitampa.
Haina noma, poa. Mambo leo tunaona kama hivi masamaki samaki ni ndo asili ya pwani na mambo yanazidi kuwa mazuri. Mambo vipi bro?
Mambo fresh tu.
Unaitwa brother?
Naitwa Ali Juma.
Ali Juma.
Nafanya kazi kupaa samaki Pwani Beach Boy.
Kupala samaki.
Kazi yangu. Yeah.
Brother, umeoa?
Ninoa na wake wawili.
Wake wawili.
Yeah.
Ikitokea ukaachana na wake zako, unaweza ukawadai kile kitu ambacho umewahi kuwanunulia?
Mimi katika kwanza na mkosi mmoja katika mapenzi, nikawa na wake wawili lakini mmoja kidogo kanikimbia ghafla.
Unaweza ukamdai vitu vyote ambavyo umewahi kumnunulia?
Siwezi nikadai.
Kwa nini?
Kwa ajili gani? Nilipenda mwenyewe nishamnunulia na mimi vile nitaweza nikamdai. Siwezi nikamdai.
Yeye ikitokea akakudai wewe?
Mimi naweza kanidai kwa ajili mimi nishamnunulia vitu na mimi nishamwachia na mimi naondoka na vyangu naenda kuanza maisha tengene sehemu nyingine.
Brother, mambo vipi?
Bwana safi.
Unaitwa brother?
Mimi naitwa Ramadhani Omari Hamisi.
Huyu samaki anaitwaje?
Huyu anaitwa Changu Trapia.
Changu Trapia.
Yeah.
Ana kilo ngapi?
Huyu anafika kilo 15.
15.
Yeah.
Okay. Brother, ikitokea umeachana na mke wetu au shemeji yetu pengine, unaweza ukamdai vitu ambavyo umewahi kumnunulia?
Naam. Siwezi kumdai.
Kwa nini?
Kwa sababu nishamtumia sana, siwezi kumdai.
Swala ni kumtumia tu.
Yeah.
Ila ikitokea yeye akakwambia bwana nishai kukununulia kitu fulani unipe, wewe utajisikiaje au utamuonaje?
Naweza nikampatia.
Kwa nini umpatie wewe hutaki kudai?
Wanawake si kama unavyojua mama zetu wametuzaa, napaswa tuone sana huruma.
Kwa hiyo hautomdai kwa sababu utamuonea huruma.
Naam.
Haya bwana, brother nani umesema?
Ramadhani Omar Hamis.
Brother Ramadhani anasema bwana hatomdai kwa sababu atamuonea huruma. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa brother?
Naitwa Bahati.
Huyu samaki anaitwaje?
Huyu anaitwa Songolo.
Songolo. Ana kilo ngapi hapa alipo kwa kumkadiria?
Ana kilo 45.
45. Na kilo moja inauzwa shilingi ngapi?
Kilo nauza shilingi 15,000.
15. Haya. Brother, nataka tujue kitu kimoja. Leo tuko Bagamoyo, hii ni Jamvi Online TV. Ikitokea ukaachana na shemeji yetu, hata kama hujaoa lakini tunaamini shemeji atakuwepo. Unaweza ukamdai vitu vyote ambavyo umewahi kumpatia?
Sitomdai.
Kwa nini huwezi kumdai?
Vitu vinatafutwa na vinapatikana.
Wanaodai wewe unasemaje?
Wanaodai naona mimi kwao kidogo ukosefu wa akili tu. Uwezo kadai.
Huwezi kudai.
Uwezo kadai.
Brother, ushawahi kutoa kitu ambacho ushawahi kumpa mwanamke, yani kama ni hela kinaweza kuwa kina thamani ya shilingi ngapi?
Kama ni hela ni thamani shilingi ngapi?
Kikubwa kabisa.
Mwanamke ambaye aina yoyote. Hela yangu nimeitoa labda mwisho 100,000 tu.
Mwisho 100,000.
100,000 tu.
Zaidi hapo huwezi.
Kama ninacho natoa ambao kile kipindi ninacho. Kama ninacho zaidi hapo hata nyumba nitatoa. Sasa ninacho bwana.
Ila zaidi hapo huwezi.
Namiliki 100,000 nitatoaje 500,000 sasa?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Na hiyo 500,000 haiwezi kudaiwa.
Haiwezi kadaiwa. Sababu
Okay, haiwezi kudaiwa kabisa.
haiwezi kadaiwa sababu nesi kanipa bwana na mimi. Kanipa na mimi nimempa.
Leo kama nilivyokuambia tulikuwa maeneo ya Bagamoyo na umeweza kusikia kile ambacho watu wana maoni mbalimbali. Hii ni Just Maoni, kama kawaida nimesha kuahidi itafika popote pale ambapo upo. Endelea tu kuangalia na kusubscribe channel TV yetu. Mimi naitwa Kivumbi. Wakati huo pia asante sana kwa Oscar Kasubi, asante pia kwa watu wote, crew nzima ambayo imeshiriki mpaka kufika hapa. Niendelee kushukuru na niendelee kusema endelea kusubscribe channel TV yetu. Asante kwa wakati mwingine tena, tutakutana. Bye bye.